Mchezaji huyu Feisal Salum, wewe ndiyo kaka, mambo vipi kaka?
Ah, ebana poa, mambo anaendaje kaka?
Fresh. Tumesikia tetesi nyingi sana kumuhusu mdogo wako na ulisema kwamba furaha uliokuwa nayo kwamba unatamani mdogo wako aje kuchezea siku moja ndani ya klabu ya Simba, na ukasema kwamba ni njia tu ambayo alikuwa anaitumia kule Azam, lakini yule ni mchezaji wa Simba wa halali. Sasa hivi tupo katika dirisha kubwa la usajili, tumeona Simba wakisajili kila baada ya masaa, kila baada ya kila siku wanakuwa wanatambulisha mtu mpya au watu wapya. Miongoni mwao, je, yuko Feisal Salum?
Kwanza congratulations to Simba Sports Club, wamenifurahisha sana kwa sababu yule mtu wangu ambaye anataka kuja anaenda kukutana na watu wazuri, anaenda kukutana na mafundi, anaenda kukutana na watu ambao wanaujua mpira sana. Simba wa mwaka huu kweli wameamua scout, nimpe congratulation kwake. Ni scout mzuri na boss tajiri Mo Dewji, mtu wa kazi, na pia tumpe congratulation kwake kwa sababu amefanya vitu vya maana. Na ukiangalia Feisal Salum Feitoto ni kijana ambaye alikuwa anaishi kwenye ndoto zake. Nakumbuka previous One Touch TV mlinioji na nikawaaminisha mashabiki wa Feisal Salum kipindi kwa Young Africa, nikawaambia jamani, Feisal Salum anaenda Azam, watu hawakunielewa. Feisal Salum anaenda Azam, nishaongea naye, watu hawakunielewa, lakini end of the day walimuona Feisal Salum kaenda Azam, wakanielewa na wakaniamini. Na sasa hivi nikiwaambia Feisal Salum ile ilikuwa ni daraja, ni njia. Kama alikuwa ni unataka kwenda Coco Beach lazima upite Tanzanite, utokee pale shortcut uingie kwa Coco Beach ukale miogo. Kwa hiyo napenda tu kusema kwamba kijana anataka kuishi kwenye ndoto zake. Simba Sports Club ndo timu ambayo ipo ndani ya moyoni mwake. Kwa hiyo mazungumzo yanaendelea vizuri na jambo linaenda vizuri na mwafaka ambao uliofikiwa, tutarajie tu mambo mazuri hapo yatakapokuja baadaye.
Tumesikia baadhi ya wachambuzi wakisema kwamba kijana ameongezewa marupurupu na bonus kibao kwamba hawezi kuondoka pale ndani ya Azam. Na tumemsikia CEO wa Azam akisema kwamba huyu mchezaji haondoki na tupo ndani ya mkataba wake na bado kuna fedha zingine ameongezewa ili mradi habakie tu Azam FC, lakini sio kwenda klabu yoyote ya hapa ndani wala klabu yoyote ya nje ambayo imemhitaji Feisal Salum. Kuna ukweli gani ndani ya hizi taarifa?
Watu wasichokijua tu kwamba niwafahamishe kwa sababu jambo hili mimi nimelisikia sana kwamba watu wanaliongea na watu wanaliishi hilo jambo, na CEO amesema kwamba wamemuongezea marupurupu, na pia nilimsikia msemaji mmoja kutoka radio fulani, siwezi nikamtaja, naye alisema kwamba kijana ameongeza marupurupu. Niwaambie tu Mo Dewji tajiri ameitoa pesa yote kwa sababu wale nyuma mwiko walihitaji bilion point something. Mo Dewji ametoa hiyo pesa, na pia licha kutoa tu hiyo pesa, Mo Dewji pia amempa kijana wangu na pesa nyingine, yani kwamba usajili pesa nyingine Feisal Salum Feitoto na mshahara mzuri tu. Alafu ngoja niwaambie, haiwezi kuwa Simba Sports Club tumesajili pale kuna Ayoub Lakred, huku kuna Shomari Kapombe, huku kuna Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala. Hapa kati kuna huo kiungo amekuja ambaye wanamuita nani yule alimtambulisha mchana, wanamuita Okejepha ya.
Okejepha.
Okejepha, alafu wameingia huyu Ahoua, na ukiangalia pale pembeni kuna Joshua Mutale, huku kulia kuna Aubin Kramo au Kibu Dennis Kibu Nenga, pale kuna Mukwala, alafu ukiangalia pale namba 10 yao pale kuna mtoto ambaye kutoka Zanzibar Finest, lazima akae pale. Na akikaa Zanzibar Finest, hebu angalia, kwa sababu kile kikosi chote cha Simba Sports Club kina wageni, lakini mchezaji ambaye atakuja kupata namba, wa Kitanzania yani watu zidi watatu. Ukiangalia huku kidogo utashangaa huko Zimbwe Junior, huku Shomari Kapombe, lakini utamkuta Feisal Salum Feitoto. Either kama hata kuwepo Feisal Salum Feitoto, nani kama hata kuwepo nani Mohamed Hussein, ujue atakuwepo Valentino, dogo moja anaitwa Valentino, utamkuta pale. Na usipomkuta huyo, ujue utakuta pale kati kuna Che Malone Fondoh, ukuta wa Eriko, utawakuta hao ni wageni, lakini pale katikati huwezi kucheza mpira Simba Sports Club kuwa na wapishi wote alafu kukuwe kusiwe na kiungo kinachonyumbulika. Unajua mpira ni kunyumbulika, alafu mpira.
Ni zile namna the way mtu anavyopika zile mapishi yake. Na mpishi ni nani? Mpishi ni Feisal Salum Feitoto. Mo Dewji hawezi kutoa kutumia hasara yote ya hela, kuvunja kibubu chote, alafu ashindwe kumleta Feisal Salum Feitoto. Bosi amedhamiria, bosi ametaka kweli kutoa kiu ya wana Simba Sports Club na mashabiki wa Simba Sports Club. Kaeni mkao wa kula. Alafu niwaambie exclusive moja hatari. Mchezaji huyu sio mchezaji wa kutambulishwa katika mitandao. Mchezaji huyu hawezi kutambulishwa katika mitandao, ushanifahamu? Huyu mchezaji anakuja kutambulishwa siku ile ya Simba Day. Siku ile Simba Day ndo tunakuja kumtambulisha mashine yetu Feisal Salum Feitoto kama surprise. Kwa hiyo hawa wachezaji wengine pia watafarijika na wataona raha wanapoletewa kiungo Feisal Salum Feitoto. Kwa hiyo tu msisikilize maneno mengine, propaganda zinazoongelewa. Bosi amedhamiria, na pia Azam, kwa sababu tajiri kubwa mwenyewe ni mshabiki wa Simba Sports Club. Azam nao wamedhamiria kutusaidia kwa jambo hili. Tunamalizana na nyuma mwiko, tunawapa hela yao hiyo iliyobaki sijui 1.5 billion, na tunakuja tunampa Feisal Salum, anapewa pesa yake nzuri na bosi, alafu Feisal Salum anakuja Msimbazi, anatua pale. Anataka kuishi ndoto zake, kucheza up country, kucheza nchi za nje, kwenda kucheza soka la kulipwa. Je, soka la kulipwa anachezaje? Soka la kulipwa anacheza endapo anapopitia Simba Sports Club, big brand katika hii East Africa au Afrika nzima, lazima upite Simba Sports Club ili uonekane. Pape Ousmane Sakho leo hii yuko France. Yuko France kule ameonekana kwa sababu gani? Kwa sababu ametoka kucheza nini? Kucheza timu ya Simba Sports Club. Tuna wachezaji wengi kutoka Costa de Marfil. Nikisema Costa de Marfil namaanisha Ivory Coast. Hicho ni Kireno tu nimekitumia kwa sababu ni vitu ambavyo navifahamu kidogo. Costa de Marfil. Kwa hiyo kule Costa de Marfil ni wachezaji wamekuja sasa hivi wanavutiwa na ligi yetu. Ndio maana mnaona ma MVP kutoka Costa de Marfil wanakuja. Kwa hiyo kwangu mimi Feisal Salum akikaa pale namba 10, bana, tutahesabu magoli ya kutosha. Na hiyo tarehe 8 naiomba tu Mwenyezi Mungu bikudratillah atuwezeshe tufike salama salimini hiyo tarehe 8 tuone kabumbu linavyosakatwa.
Kwa namba ambazo ulizozitaja hizo, kweli unaona Feisal atapata namba? Kina Ivory Coast tunawajua, kuna mtu kama Ahoua.
Nakwambiaje, Feisal Salum nilishai kuambia katika hii Afrika nzima hakuna first 11 inayopanga au inayopangwa alafu Feisal Salum akachezea timu hiyo afu asiweze kucheza. Hebu nisikilize, yule mtu kaumbwa, yule mtu kazaliwa siku nzuri Ijumaa. Yule mtu kazaliwa siku, yani siku kabisa, yani siku tunasema kwa Waislamu ni siku kuu, amezaliwa Feisal Salum. Kwa hiyo yule mtu achana naye, yule mtu kabarikiwa, mtaroga mtapiga nini, lakini yule mtu hamwezi mkampata. Kwa hiyo Feisal Salum kwa ile Simba Sports Club pale, yani ni kocha anayokuja, kocha la makombe. Afu kocha huyo umemwona Gamondi kakaa kimya. Anapigwa na ubaridi, anamjua yule mtu, anamjua tu vizuri. Kwa hiyo kaeni tu mkao wa kula. Na kama nilivyosema kwamba hawa nyuma mwiko walishazoea kwamba kipindi Simba wanasajili nyuma mwiko wana habari ya kufanyaje, wana habari ya kwenda kuna, kwa sababu kulikuwa kuna vivirus vya antibacteria vinakwenda kuna vinabeba zile TAARIFA, vinafanya vina ingafu au vinafanya phagocytosis, yani wanazichukua zile TAARIFA afu wanazitumbukiza kule. Wachezaji wetu muhimu ambao Simba wanawapoint, ukiangalia kina Aziz Ki, wakina Pacome Zouzoua, wakina Yao Attohoula Kouassi, ukija wakina nani hawa, wakina Nzengeli, ni Simba wote walipeleka jicho lao, lakini kulikuwa na virusi pale vimepeleka TAARIFA. Sasa hivi kitu ni silence killer. Bosi mwenyewe anapeleka tiketi, bosi mwenyewe anawaita watu kule, kunasajiliwa kimya kimya. Ndio maana leo hii unawaona upande wa pili wanachukua yale makapi ambayo yaliambiwa ni wazee, wamechukua Clatous Chota Chama, wao wamepiga kelele, wamewahi kumtambulisha, nasikia wanabaleke huko, umeona. Sisi kwetu huku alisema ni mzee, sijui nani huyo Chama alisema ni mzee, si mchezaji. Leo hii amekwenda kwao. Hawana usajili ule wa kusema kwamba tunasajili. Na nimepata za ndani yule kiungo na mwita sijui Boka, TP Englebert Mazembe, Makunguru, washapita naye. Sasa wanambembeleza Lomalisa Mutambala arudi tena. Mshampa thank you huyo kishaondoka. Na waambieni tu utambulisho wetu utakuwa ni utambulisho wa kiprofessional, na utambulisho wetu ni utambulisho ambao utarudisha pesa ya usajili na utarudisha katika kuuza jezi tu Sunderland, tuletee Ile miti ambayo ni mizuri, tuletee ile miti ambayo ikivaliwa siku ya Simba Day, umeenda na wife, umeenda na mtoto, umeenda na bamkwe, uko na mamkwe, ukienda naye kule umekula jezi yako ya Simba, tunakuja kumtambulisha Feisal Salum Feitoto. Tuna imani pesa pale pale itatoka, na tutaitabidi tuanzishe pia ile Ahmed Ally nakupa proposal nyingine kabla ya siku Simba Day jana yake tunaweka mnada wa jezi ya Feisal Salum Feitoto. Inanadiwa pale Azam TV. Ikishanadiwa Azam TV pale tunaiweka pale, tunaangalia dau, nani atapanda dau kuinunua jezi ya Feisal Salum. Hata milioni 2 milioni 3 ikifika baridi tu tuweze kurudisha ile pesa, then tunakuja tunamwachia pale uwanja wa Benjamin Mkapa Lunyasi, uwanja wa Simba Sports Club.
Kwa kiwango cha Feisal Salum nadhani unawafuatilia makocha wengi sana. Kwa falsafa ya huyu kocha mpya Davis ametoka Raja Casablanca, mifumo ya Raja Casablanca unaijua, sio watu wa kuchezea sana kati. Unafikiri Feisal ataweza kupata namba dhidi ya mifumo ya huyu kocha?
Huwa falsafa ya Casablanca ni kwao. Kocha anakuja na falsafa ya Simba Sports Club. Simba Sports Club ni Lunyas. Wana pira biriani. Akija atakwenda kuja kuitengeneza miundo na ile falsafa ya Simba Sports Club. That's why management ilikaa ikamuona kocha mzuri ambao atafaa kwenda na falsafa zetu ni yule kocha. Alafu Feisal Salum anaenda na mifumo yote. Ukitaka mifumo ya kutembea tunatembea, Feisal Salum atacheza. Ukitaka mifumo ya Total Football, Feisal Salum utaondoka naye. Ukitaka mifumo ya mpira wa kiuni, Feisal Salum utaondoka naye. Kwa hiyo kote kote anafiti. Ndio maana nikamwambia ile ni full compact. Ile ni compact au ni compass ambayo ukiangalia utaikutana na kitu chochote. Yaani kile ni kifurushi kama unavyoona kile cha Azam, unapata dishi, unapata antena, utakuta remote, utakuta kila kitu. Kamkadi pia utaikuta. Ndio kama Feisal Salum. Kile ni kifurushi kilichotimia. Kwa hiyo wewe mweke mfumo wote, sijui 5, sijui 5 5 1 3, ukimweka sijui 4 4 2, sijui 4 3 3, yote anatembea Feisal Salum. Wewe umuoni kacheza Azam pale, timu ambayo haina status kubwa, lakini ameondoka na goli zake 20 bila hujuma nyingine pale. Feisal Salum angekuwa ni mfungaji bora.
Sajili ambazo wanazifanya sasa hivi, kwa sajili ambazo wanazifanya sasa hivi kipindi hichi, Simba watu wanasema maneno mengi sana, kocha mwenyewe anajua wachezaji vizuri, lakini pia wachezaji ambao wamesajiliwa sasa hivi watu wanahofia sana kuhusu chemistry. Una kitu gani cha kuongea kuhusu wachezaji hawa, na kabla hawajaingia pre-season, pre-season ina muda mfupi, then wanaingia katika mashindano mengi sana ambayo wanashiriki kama club?
Kwanza niwaambie tu, Gamondi amekuja pale, anajua wachezaji wa pale Yanga au alikuja nao? Si aliwakuta na alitengeneza chemistry yake. Chemistry within 3 months, chemistry within 2 months, umeona? Chemistry within 1 month unaweza chemistry ikatengenezeka. Alafu pale wamesajili wachezaji ni professional. That's why tukamwambia kwamba wachezaji waliosajiliwa pale ni from nini national team, nikimaanisha kwamba wachezaji waliosajiliwa pale wingi wako timu ya taifa. Ushanifahamu? Na ikiwa wachezaji wako kwenye timu ya taifa wametoka, ni kwamba bimaana kwamba wale wachezaji ni wazuri kwenye mifumo, ni wa nini fast. Nikupe tu example. Wachezaji wanaotoka timu za taifa wanakaa wakawa wana chemistry. Every time wana change nini players, lakini wakija wanaonyesha ubora. Kwa sababu gani? Ni professional players. Wamechagua wale professional player ambao wakija wakipewa mifumo ndani ya siku ngapi wamemaster. Ndio maana Simba project yao wa hawa walioletwa ni wachezaji ambao mifumo yao wanaelewa na wachezaji ambao ni professional, wakifundishwa tu ndani ya wiki 3, 3 weeks ni nyingi sana kwa mchezaji. Yaani kufundisha tu mifumo ina master taratibu. Tukianza ngao ya hisani tunaanza kui practice. Tukija kwenye Simba Day tunaanza ku practice Simba Day, tunakuja ku practice kwenye ngao ya hisani, tukija ligi kuu mechi mbili za kwanza zile. Na imani yani zikiisha tu watu watachezea 5, watachezea 6 pale. Wachezaji wetu ni wazuri na ni damu changa, akili yao iko nini, mentality iko vizuri, iko sharp. Kwa hiyo ndo wana uwezo kushika kuliko wao wazee ambao walikuwepo hapo kipindi cha nyuma, ambao ukiweka mifumo na nini wanakuwa ni wagumu na ni wazito. Sasa hivi tuna watu wa mwendo, turbo zipo kote. Ukitaka turbo cha Sambi yupo, ukitaka Edon Balua yupo, ukitaka Joshua Mutale yupo, au Bin Kramo, Kibu Dennis Prosper yupo. Sasa wataka nini sasa Simba Sports Club? Alafu tunaleta Mukwala anakimbia kama risasi. Hapa tuna Koblant Kevin, Michael, alafu pale tuna Feisal Salum Feitoto. Bana, Simba ni hatari inayokuja. Mashabiki nawaambieni jamani, tafuteni oda za Halua, tafuteni oda za tende mapema ili ukiingia Lunyas pale una tende yako pembeni, una maziwa, eka oda. Ukiingia pale wewe ni kufurahi na maji yako tu. Sio kipindi kile tunaingia tu hatuna uhakika, tunanuna, hatuna mtu aenda kwenye mpira lakini una uhakika, yani unakuwa yani unasema ah, leo inaweza nikashinda au usishinde. Lakini Simba sasa hivi watu huko upande wa pili wanaanza kutetemeka, hawajui kambi wanaenda South Africa, wanaenda wapi kutokana na hii nini hii kazma. Ukiangalia wachezaji ambao waliotarajia kuwasajili leo hii wanaongeza mkataba wale wachezaji ambao wakina Kibabage ambao pasi na kutarajia. Kwa hiyo tusubiri tu siku ikifika ndo atajua hii ni Simba au ni timu ya wazee au ya mastaafu.
Timu ya mastafu. Simba imekuwa katika usajili na shika hatamu sana kipindi chote cha miaka, lakini ikifika kwenye uchezaji, ikifika katikati, wachezaji wanaanza kuuza energy, kile kiwango walichoonyesha mara ya kwanza kinakuwa kinapotea. Kwa wachezaji wa sasa hivi ambazo tunaona sana klipu zao na tuliwaona wachezaji klipu zao wakiwemo akina Job Kubran wanashinda sana, lakini wakishafika katika klabu ya wakishafika ndani ya nchi ya Tanzania inakuwa ni ngumu sana kumaintain ndani ya soka la Tanzania, lakini ligi kwa ujumla kutokana na mashindano klabu inavyoshindana. Hii kwa nini inakuwa inaleta shida sana kwa kipindi hichi? Unaweza ukaongea neno gani hapo?
Kwanza ngoja niwakumbushe tena, asante kwa swali lako zuri sana, umenikumbusha kitu kimoja. Unajua sometimes unaweza kumargue mchezaji alafu end of the day kumbe yule mchezaji hana tatizo lolote. Kitu kinachoonekana sasa hivi hii timu ya nyuma mwiko au hii timu nyingine wanawaroga sana wachezaji wetu. Sasa hivi nitumie neno kuroga, yaani wachezaji wanarogwa sana, wanawapiga sana. Mchezaji akifika kwenye goli haoni, mchezaji akifanya hivi haoni. Sasa hivi hilo jambo hatulitaki. Simba Sports Club nawaambieni viongozi, kaeni matumatu, akili kaeni. Niliwaambia mtu anaweza kupiga Al Badir, yaani mnasoma Albadiri pale, hiyo ni dua, kwa sababu dua Mwenyezi Mungu anaomba kwa kila kitu. Kwa hiyo tunapiga kabla ile msimu haujaanza, tunashusha hata ng'ombe mbili tatu zinachinjwa pale kwa ajili ya kafara ya dua, tunapiga albadiri ya nguvu. Hata ihujumu timu, mtu ataleta chokochoko zake, yani akihujumu tu mtu anatembea. Alafu mchezaji yoyote atakapotokea pesa, atapokea pesa sijui kutoka timu ya pili, anatembea. Yani anaambiwa kabisa, yani wewe ukihujumu timu hii tunafanya dua, ukifanya ujinga wowote wewe unaenda na maji, tunakuzika sasa hivi. Na wakishafanya dua walinde wachezaji. Wachezaji wanatakiwa kulindwa, kwa sababu usipolinda wachezaji ndio wale tunakuta Jobe analiona goli liko hapa, kumbe anapiga juu. Na goli liko hapa, liko pale, kumbe anapiga juu. Koblant mnamlaumu, anafinya, anajua goli liko pale, kumbe goli liko yani anaonyesha mauzo auza. Kwa hiyo wachezaji wote tuwalinde, wakina Wilson Onana wametoka MVP, wakina Che Malone Fondoh wametoka wachezaji wazuri, wakina nani wao, wakina Jobe wametoka wachezaji wazuri, wakina Koblant wametoka maligi huko ni mfungaji bora. Leo hii waje Tanzania iwe ni nonsense. Ndani Aubin Kramo kaja tu, hakucheza hata mechi moja. Kimeo, ujue kama ni miba hiyo. Kwa hiyo tunatakiwa viongozi wa Simba, yani watakiwa kabisa wawe wanawalinda wachezaji kabla ligi haijaanza. Piga dua, walinde wachezaji, wafungeni vizuri, visomo vya maana, ili wachezaji pia nini mwalinde katika strategic nzuri, wasiwe ni wachezaji wa kutoka toka marusa rusa, tuyataki. Tucheze mpira hapo, tutafanikiwa katika ambition yetu, tutabeba ile confederation. And end of the day tutakuja tutachukua ubingwa wa ndani, tutachukua ngao, tutachukua hiyo FA, alafu tutakuja pia klabu bingwa, tutakuja kuonyesha makubwa, hata finali tunaweza tukafika tukienda na hiyo systematic hiyo, tukienda na hiyo mifumo huo. Lakini tukiwacha wachezaji wetu hivi hivi na tukaacha open, watatupiga hata kwenye upande, sio hao tu, tukafukuza wachezaji. Kuna viongozi pia tuangalie kama kuna mamluki watu wanatolewa kwenye hawa wapishi, sijui kwenye sekta za nini, yani kokote ukimwona huyu mtu hatumuelewi, tunasafisha, tunaweka watu wengine wanaopenda Simba ili Simba tuende mbele.
Unavyomuona Ngoma anaweza akasalia ndani ya Simba?
Fabrice Luamba Ngoma atasalia kwa sababu yule ni mtu mzima ambaye katika jahazi ile lazima kuwe na nini, kuwe na wazee ambao wataongoza gurudumu.
Kwa sajili hizi
Fabrice Luamba Ngoma anacheza kwa sababu akishapata vijana wa kumkabia Ngoma na penetration passes zake akizipiga au break diagonal zile zinakuwa ni nzuri. Kwa hiyo kwetu sisi Fabrice Ngoma abakie.
Watoe wakina Babacar Sarr, wakina nani hao ndo tusafishe, tumbakishe Ngoma pale asaidiane na vijana. Yeye mtu mzima atawa manage, atawaelekeza kwa sababu wote wakiwa wadogo hakutokuwa na kiongozi ambao ataweza kuwa manage wenzake. Kwa hiyo Ngoma atakuwa ni kama baba ya kuwa manage wale watu kama alivyokuwa John Raphael Bocco, sasa hivi hayupo. Kwa hiyo Ngoma ndio mchezaji mkubwa pale ambao atakuja kuwa manage wale wachezaji wengine, kuwaelekeza afu ni professional ili tuweze kufika nini Simba ya ahadi.
Kwa hiyo nakubali utu uzima dawa.
Yeah.
Kwa hiyo wanachokifanya wao wapinzani kuwachukua wazee baadhi, kuna vijana wanaungana nao akina Mzize wanafanya jambo la maana,
Kule wazee wako wingi, kule wazee wako wingi mzee. Mzee Chama, mzee Khalid Aucho, mzee Jonas Mkude, wazee wako wingi babu. Kwa hiyo sasa kule ile ni timu ya mastaafu sasa hivi imegeuka kwao. Aziz Ki pia miaka 32, 32, Pacome Zouzoua I think 34, au ni wakubwa. Kwa hiyo sasa wazee wakiwa watano sita, hiyo itakuwa sasa sio nini kwa, lakini pale Simba sasa hivi mzee ni huyo. Kwa hiyo yule mzee mmoja ndo ataweza kufanyaje? Kuwa manage wale watoto bana, fanyeni hivi, fanyeni hichi cha kitakiwi hivi, akishirikiana na wazee wenzake wawili, Shomari Kapombe fullback ya kulia mbavu yangu na Mzimbe Junior mbavu yangu ya kushoto. Wale nao watawapa experience ya hii ligi yetu ya Tanzania. Yeah.
Una kitu gani kingine cha kumalizia cha mwisho?
Cha kumalizia tu ni wana Simba. Ikitangazwa tu siku ya tiketi. Jamani, tusifike mpaka ile wiki kesho ndo Simba Day ndo tumalize tiketi. Tunataka ndani ya siku 3 tumalize tiketi, tuende tukamuone Feisal Salum Feitoto, tukimuona pale Kirindima akimwaga upupu wake dhidi ya APR, I think kitu kama hicho, kama timu ndo imetajwa ndo hiyo ndo tetesi nimesikia, lakini tuwe tu tumalize tiketi wana Simba na tutulie shwari, mambo mazuri yanakuja. Bosi ameshaamua, kibubu kakivunja bilioni 20, sasa mtaziona sasa matunda yake. Alafu hao wengine ambao wanaosema hela zitolewi, sasa baadaye ndo tutakuja kuwauliza tukichukua vile vikombe, tukichukua ile CAF Confederation Cup tukileka Kilimanjaro, tunawauliza sasa hizi bilioni 20 ndo hizo au sizo?
E bwana, tulikuwa na Lauzinho tunapiga naye mastori mengi mengi. Tumeongea mengi, lakini unaweza ukaacha comment yako hapo, itakuwa muhimu sana. Lakini alama nyekundu ambayo imeandikwa subscribe, ukibonyeza na alama kengele utakuwa huwezi kupotea chimbo hili. Hii ni One Touch TV, mimi One Touch.